Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza vimekwisha kupita, wala hakuna bahari tena. Ufunuo 21 aya ya kwanza. Hatimaye pambano kuu litakwisha na ushindi wa milele kupatikana. Ulimwengu ulioshuhudia umwagikaji mkuu wa damu, huzuni, uchungu na majonzi mengi utabadilishwa na kuwa nchi ya amani na usalama. Dhambi na wenye dhambi hawatakuwepo tena. Mbingu yote itakuwa safi na tabia ya Mungu itathibitika. Jinsi ilivyo ya thamani kuu sana ahadi za Mungu. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Petro wa pili 3 aya ya 13 na Isaya 65 aya ya 17. Kumbukumbu ya dhambi zitaondolewa kabisa. Wakati mtume alipoinamisha kalamu yake kuandika maneno haya, na hakuna bahari tena, furaha yake ilikuwa haina kipimo. Alikuwa mpweke katika kisiwa cha Patmos, na kwake bahari ilimtenganisha na wapendwa shambani mwa Bwana na kuleta huzuni moyoni. Lakini Mungu atakapoumba upya ulimwengu, dhambi na huzuni zitaondolewa milele. Mara ngapi Yohana alisikia mawimbi ya bahari yakigonga miamba katika kisiwa hicho? Kwake ilimkumbusha mapambano ya vita na mgongano wa wasiomtambua Mungu na mambo ya ndani sana ya uasi. Waovu wanafananishwa na bahari iliyokwisha kuchafuka tayari, hawatulii. Isaya 57 aya 20. Yohana katika jonzi aliona wanyama wakiinuka toka baharini wanaowakilisha tawala za kutumia nguvu zilizoondoa amani duniani. Lakini katika nchi mpya hakuna mawimbi ya bahari, hakuna bandari za kutisha, mbali kutakuwa na amani na utulivu milele zote. Dunia ya sasa, wataalamu wanasema sehemu 3 kwa 5 ni maji. Nyakati za Nuhu, siku ile chemichemi zote za vilindi zilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka. Mwanzo 7 aya 11. Hiyo ndiyo sababu iliyosababisha gharika, sio tu mvua iliyonyesha. Dunia ikabadilika kabisa toka hapo. Bahari ni ya umuhimu mkubwa sana nyakati za leo. Imekuwa sehemu kubwa ya kutupa maji taka na kupata maji ya matumizi, hasa makusanyiko ya mawingu yaletayo mvua toka baharini. Hii ni tofauti kabisa na nchi mpya. Kwa kweli dunia yetu imedhoofika kutokana na laana. Kwanza, Adamu alipoasi, dunia ililaaniwa. Mwanzo 3 aya 17 hadi 18. Pili, baada ya mauaji ya kusikitisha iliyotekelezwa na Kaini dhidi ya ndugu yake Abel, mazao ya nchi yakapunguka tokana na laana tena. Mwanzo 4 aya 11 na 12. Mwisho, baada ya gharika, Mungu akasema, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu. Maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Mwanzo 8 aya 21. Watu wengi leo hufanya mzaha kuhusu gharika, ila Kristo alithibitisha ilikuwepo. Mathayo 24 aya 39. Ushahidi wa kutosha unapatikana katika sehemu mbalimbali ulimwenguni ukionyesha matokeo ya uharibifu wa kutisha uliosababishwa na gharika. Matokeo yake siyo tu bahari kuu tuzionazo, bali pia miamba ya kuogopesha na mabonge yanayoonyesha kwa wazi kabisa matokeo yaliyosababishwa na mafuriko ya maji. Katika vilele vya milima kama futi 15,000 hadi 20, wavumbuzi wa mambo ya kale wamegundua mabaki ya viumbe wa baharini. Sehemu hiyo hiyo ni makaburi ya majitu walioangamia kipindi hicho. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia.
Petro wa pili 3 aya yake ya 6. Hata sayari yetu leo ni kaburi moja kubwa, ila uumbaji upya hautakuwa na kumbukumbu ya dhambi na matokeo yake. Petro anazungumzia dunia yetu ikipitia awamu tatu. Petro wa pili 3 aya ya 6, aya ya 7 na aya ya 13. Sayari yetu kabla ya gharika, ilivyo sasa na itakavyoumbwa upya. Yesu anasema, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Mathayo 5 aya yake ya 5. Dunia hii ya leo ni uwanja anaodai shetani ni mali yake, lakini hatimaye utakombolewa na kufanywa upya. Dunia yetu hii ndogo iliyo chini ya laana ya dhambi, ambayo ni kama chembe-chembe ndogo sana katika uumbaji wa ajabu wa Mungu, itaheshimiwa kupita malimwengu yote ya Mungu. Usomapo Ufunuo 21 aya ya 5, dunia hii haitaharibiwa kabisa, mbali itafanywa upya. Itakuwa onyesho la milele la upendo wa Mungu. Dunia hii ndogo ambayo muumbaji wake aliteswa, akaibishwa na kuuawa ili kuikomboa, bila kuwasahau mamilioni ya watu wa Mungu waliouawa na kuhesabiwa kuwa wageni na wapitaji, ambayo shetani anadai kuimiliki, itakuwa urithi wa wenye haki milele. Pana ujumbe wa kutia moyo sana usomapo Isaya 35 aya ya kwanza, aya ya 5 na aya ya 6. Haya ni makao ya mwanadamu yaliyopotea kupitia dhambi, ila yakakombolewa kupitia neema. Mamlaka ya kwanza yatakuja. Malaki 4 aya yake ya 8, na yatarudishwa kwa jamii ya wanadamu wakati wa kufanywa upya vitu vyote. Matendo 3 aya 21. Yerusalemu mpya utakuwa ndio mji mkuu wa ufalme huo. Raia wote wa ufalme huo ni waliojaribiwa na kuonekana waaminifu. Lakini watu wengi ambao walifanya kazi ya kuongoa roho za majirani wao, marafiki na wapendwa wao hawatakuwepo pale. Nabii wa Mungu anatoa sababu kwa nini hawataurithi ufalme huo. Ufunuo 21 aya ya 8. Waoga wanatangulia katika fungu hilo. Wangekuwa na bwana wao, ila uoga ulisababisha kutengwa naye. Waliogopa kejeli za marafiki, kupoteza nyadhifa zao katika jamii au kazi zao, na kwa hiyo walisitasita kuupokea ujumbe wa Bwana. Hawatajwi kuwa ni wahalifu, tena si wauaji, si wazinifu au walevi, bali Biblia inawataja kuwa ni waoga. Woga wa kufanya kile chema walichohitajika kufanya, na hivyo wakapoteza ufalme. Mwisho wanatajwa kuwa watakuwa nje ya ufalme huo, pamoja na wachawi, wazizi na wasemao uongo. Mwanadamu hugharimika sana kusimama upande wa ukweli, ila uchungu zaidi ni kwa wale watakaopotea milele. Dhambi ina gharama kuu zaidi. Wengi watakaopatikana nje ya mji ni wasioamini, wale wanaosimama kutafuta njia za kupinga neno la Mungu. Na mji huo hauna nafasi kwa wapendao kusema na kuamini uongo wa aina yoyote. Kwenye misingi 12 ya mji huo yapo majina ya mitume 12 wa Kristo yameandikwa. Ufunuo 21 aya yake ya 4. Hata hivyo, hili siyo jiji la Wayahudi, japo kutakuwa na Wayahudi wengi humo. Hawatakuwepo pale kwa sababu wao ni Wayahudi, mbali kwa sababu wao ni wakombolewa kwa neema ya Kristo. Katika milango yake 12 pia yameandikwa majina ya makabila 12 ya Wayahudi. Hapa Agano la Kale na Agano Jipya zinaletwa pamoja. Washindi wa enzi zote wana makao ndani ya mji huo. Mji huo umejengwa mraba. Mji huo ulikuwa maili 1500 mzunguko. Mji huo ni mji halisi.
Wenyeji wa mji huo pia watakuwa na urithi nje ya mji huo. Huko watajenga nyumba nzuri za kupendeza na kufanya kazi ya ukulima. Isaya 65:21. Mji huo umejengwa na Mungu. Macho ya mwanadamu hayajawahi kuona mji wa kufananishwa na huu, usio na majengo duni, askari polisi, nyumba za mahakama na mahali pa kutupa maji taka. Hakuna kitu cha kuchukiza, kila kitu kina utukufu utokao kwa Mungu. Barabara za dhahabu, milango ya lulu na ukuta uliojengwa kwa yaspi. Umerembeshwa kwa mawe yanayong'aa kama kioo na kuleta muonekano wa upinde wa mvua. Yakuti samawi, karkedoni, zumaridi, sardoniki, akiki, krisoritho, zabarajadi, yakuti majano, krisopraso, hiakinido na amedisto. Ni muonekano wa kustajabisha kiasi gani Yohana alipolinganisha na kisiwa alimokuwa cha Patmo, kichafu na kilichojaa vumbi. Ujumbe huo ulipopelekwa kwa Wakristo waliokuwa wanapitia mateso makali, bila shaka uliwapa faraja. Yohana aliwahakikishia wakiwa washindi kwa kushika imani ya kweli hata mbele ya uso wa kifo na shetani, hatimaye watakuwa warithi katika mji huo. Mtume Paulo akasema, kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu utakaofunuliwa kwetu. Warumi 8:18. Jinsi ulivyo wa kupendeza mji huo! Dhahabu imefanya wengi kuuza roho zao kwa shetani, ila huko itakanyangwa chini ya miguu ya washindi. Milango ya mji huo haitafungwa. Miji ya zamani itakumbukwa. Kila mji ulikuwa na mlango mmoja uliofungwa na kulindwa sana nyakati za usiku. Mji wa Yerusalemu mpya ni tofauti, kwani milango yake yote haifungwi, kwani hakuna tishio la aina yoyote ya mashambulizi. Kwetu kupitia milango ya lulu ni ishara ya mateso mengi tunayopitia duniani hadi ushindi wa milele. Kwa neema ya Mungu, majaribu yote yatageuzwa na kupewa ushindi wa milele. Mungu alipoiumba sayari yetu, aliumba na wanyama chini ya uongozi wa mwanadamu. Ila dhambi ikaingia na tabia za wanyama zikabadilika na uhusiano ukaharibika. Katika nchi mpya, uhusiano huo utarudishwa na wanadamu na wanyama wataishi pamoja kwa amani milele zote. Adamu alipotenda dhambi aliondolewa haki ya kula mti wa uzima. Dhambi haipaswi kuongezewa muda wake. Mwanzo 3:24. Wakiwa wameumia moyoni na kuinama chini ya mzigo wa dhambi zao, wazazi wetu wa kwanza wakaondoka na kuliacha shamba la Mungu. Katika nchi mpya, mpango wa Mungu wa kwanza utarudishwa. Katika nchi mpya tutakula matunda ya uzima na kunywa maji ya uzima, na hivyo tutaishi milele na milele. Ufunuo 22 aya ya kwanza na ya pili na Mwanzo 3 aya 22. Je, kutakuwa na ndoa katika nchi mpya? Yesu alizungumzia mambo haya katika kitabu cha Mathayo 22 aya 23 hadi 30. Ni kiburi cha makusudi kujiingiza katika kukisia kisia tu na kuwa na nadharia zinazohusu mambo ambayo Mungu hajatufunulia sisi katika neno lake. Hatuna haja ya kuingia katika hali ya kukisia kisia tu kuhusu hali yetu ya baadaye. Na je, tutakuwa na siku ya ibada kama ilivyokuwa Edeni? Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo na uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Isaya 66 aya 22 hadi 23. Hivyo siku ya ibada itaheshimiwa milele zote. Hakuna atakayehitaji au kutamani kupumzika. Hatutakuwa na uchofu katika kufanya mapenzi ya Mungu na kulisifu jina lake. Daima tutajisikia tunayo nguvu mpya kama ile ya asubuhi, na daima tutakuwa mbali na kuishiwa nguvu mwisho wa siku. Watu wa Mungu wana upendeleo wa pekee kuweza kuongea ana kwa ana na Baba na Mwana. Tutamuona uso kwa uso pasipo pazia kuwa katikati kuweza kuiafifisha nuru yake. Wasiofungwa na mauti watanyosha mabawa ya kuruka kwao yasiyochoka mpaka kwa malimwengu ya mbali sana, malimwengu ambayo husisimuliwa kwa huzuni katika kutazama kwa ole wa mwanadamu na kupiga kelele za nyimbo za furaha katika habari za roho zilizokombolewa. Nuru ya jua itapitwa kabisa na nuru ile isiyoweza kuleta maumivu kwa macho yetu tutakapoiangalia, lakini ambayo kwa kiwango kisichopimika itazidi nuru ile ya jua letu wakati wa dhuhuri. Utukufu wa Mungu na Mwana-Kondoo utaugarikisha mji ule mtakatifu kwa nuru yake isiyofifia kamwe. Waliokombolewa watatembea katika utukufu ule wa mchana wa milele usiokuwa na jua. Hii ndiyo picha ya unabii na ukarimu wa Mungu kwa jamii ya wanadamu. Waliokombolewa kupitia neema wataishi pamoja na Muumbaji daima. Bwana wetu alijiunga na jamii ya wanadamu ili kutuunganisha pia na jamii ya mbinguni. Kwa maana kwa yeye sisi zote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Waefeso 2 aya ya 18 na 19.